Sasa unaogopa nini? Haya, nimekuja kufunga darasa, muda ushaenda.
Sabaisa, yaani ulichokifanya ni umekosea pakubwa mno. Hivi kimfano unavyoenda kuchukua rushwa za wanafunzi, mwalimu mkuu akisikia uko, unafikiri utakuwa kwenye hali gani? Eh? Kwanza kisheria ni unakosea sana. Hata serikali yenyewe ikijua, unafikiri utakuwa wapi sasa hivi hapa? Yaani umekosea sana. Mimi mwenyewe umenikera. Sijapenda kabisa.
Sabaisa, hiyo ni mara ya kwanza na kuona mwanafunzi akikupa rushwa. Je, utakuwa umechukua rushwa za wanafunzi wangapi hapa shuleni?
Madam Queen, Madam Niti. Naomba tu niwaambie ukweli jamani. Mama, naomba taarifa hizi zisifike kwa mkuu mama, naomba zisifike. Yaani hapa ninavyoongea na wewe hapa, ukoo mzima mimi unanitegemea madam. Yaani huko nyumbani kuna kijiji cha watu, kikundi cha watu wanategemea kazi niliyojiwekeza. Sasa ikitokea tena wakajua kwamba hii kazi sina, hey. Sio tu mtakuwa mmeniangusha mimi, yaani mtakuwa mmeangusha baadhi ya watu wengi sana huko nyuma yangu. Kwa hiyo mimi naomba tu jamani, naomba ni swali lisifike kwa mkuu Madam Queen, naomba lisifike mama.
Sawa. Tunajua na majukumu nyumbani kwako, unategemea na familia yako, lakini inabidi uangalie upande wa pili. Unapoenda kuchukua pesa mwanafunzi, kumbuka kuna muda unaweza ukampiga akakujibu vibaya. Je, utamweka kwenye hatua gani? Hivi unajua mzazi wake anapata hela vipi mpaka kumpa mtoto wake kwa ajili ya matumizi? Eh? Unafanya sasa na sisi walimu tuanze kudharauliwa kwa sababu yako wewe, si ndio?
Basi mama, mimi naomba nikuombe mama. Naomba nikuombe ombi moja kwamba niahidi mbele yako wewe na Madam Niti, ili jambo haliji kujirudia tena. Yaani siji kuchukua hela ya mtoto wa mtu wala siji kuchukua hela ya mwanafunzi yoyote kwenye hii shule. Nimejifunza na nimekoma. Na kwanza niwaombe, niwashukuru sana sana. Ili swala mngeweza hata kuita kikao ofisini kule, lakini mkaona kwamba mniite chemba mniambie jinsi gani ambavyo walimu tunaishi kwa upendo. Sasa naomba niwaambie kitu kimoja walimu wangu. Naomba niwaombe kwamba sitakuja kuchukua hela ya mtoto yoyote hapa shuleni. Hata akitaka kunipa kwamba saa shika hii, nitaikataa kama ukoma. Hey. Kwa hili mliolifanya, kwanza mmeniheshimu. Mimi nikajua mmeniita hapa kikao, labda nikasema leo nimeisha, lakini kwa heshima mlionionyesha, naomba niwaahidi kwamba siji kufanya chochote cha tofauti. Madam Queen, baba mmoja, siji kurudia tena kuchukua hela ya mtoto.
Naomba tabia liwe mwanzo na mwisho. Sitaki kuja kusikia tena. Nikisikia chochote, yaani hata kwa mwanafunzi tu ananong'onezana, hii taarifa nitaifikisha mimi kwa mwalimu mkuu.
Na mimi nikikukuta Sabaisa, utakuwa umeisha. Taarifa anazipeleka tena kwa Madam Queen, then anazipeleka kwa mkuu wa shule, sheria ifate mkondo wake.
Peli binti yangu, nimekutuma duniani kwa ajili ya kuleta damu. Kuna mwenzio tulimtuma lakini hakufanya inavyotakiwa. Sasa nakutuma uende ukalete damu.
Sawa mama, nimekuelewa na nakuahidi nitafanya kazi yangu ipasavyo. Nitahakikisha kila anayepita mbele ya macho yangu basi atakuwa hana maisha tena hapa duniani.
Usije ukaleta urafiki na binadamu aina yoyote, itakugharimu.
Sawa mama.
Tifa, unajua kwa nini nimeshika hili ua? Kwa sababu hapa na tafuta stigma iko wapi? Na chavua chavua hivi hapa, si ndio? Niko makini sana kwa sababu mtihani uko kesho kutwa tu kama alivyosema Sabaisa. Tifa, juzi si unakumbuka ile Jumamosi tulipokutana pale?
Mbona sikumbuki?
We, tumekutana pale kwenye kona pale, ulishika vitu si vinini vile kwenye mfuko. Mbali nikakwambia wewe Tifa mpole. Nimekupenda sana. Tifa, hakuna mtu anayekuweza kwa shule nzima kwa upole. Na kushangaa tu kwa nini uwi rafiki yako Kobelo sana sana.
Sasa Tifa, juzi imekuwaje? Huwezi ukaamini Tifa, juzi ndugu yangu mimi niko pale. Na kuja kula fimbo ya mgongo, nikaja kushanga ingine imekuja kunikuta hapa. Na kuja kunikuta ingine kwenye rubavu. Nyingine ikaja kunipiga kwenye tumbo. Singine mama. Nakwambia wewe bwana Tifa, niokoe, niokoe. Mwenzangu unaniangalia. Wewe mwenzangu, kasema Tifa, leo ya huyu masaa una. Mpaka nimekimbia. Na cha ajabu nakimbia pale eneo ambalo nimechapwa fimbo. Nakimbia mbele sikuchapwa. Nikaona nakumbuka ticha yangu mmoja anasema hii michezo. Sasa nikajiuliza Tifa, kile kitu gani mpaka kimenitokea vile?
Unajua mimi mwenyewe nilikuwa nakushangaa. Yaani nimejaribu kukufikiria lakini nimeshindwa kupata jibu. Nilikuwa nakushangaa mara unajishika huku, mara huku. Sasa nikajiuliza huyo mtu vipi? Mbona simuelewi? Yaani mimi nilikuwa kabisa umeshakuwa sijui kichaa, sijui umechanganyikiwa. Maana nilishindwa kukuelewa, umekuja vizuri, baada ya kufika pale umebadilika. Nikabaki tu na kuangalia, sina cha kufanya. Sasa mimi ningekusaidia nini?
Nimekumbuka. Kuna mbibi mmoja bwana nilimkuta na kuni zake. Nilishindwa kumpokea. Takuwa yule bibi na nasifika kwa uchawi. Takuwa yule. Oya. Tifa, siku niliumia. Shakumbuka. Yule bibi kuanzia leo itabidi nimheshimu. Na sio vizuri kumdharau mtu alikuzidi umri. Nimejifunza vitu vingi sana. Maana hata shule kwenye tunafundishwa tuheshimu watu. Kimbia sana kile kitaanza kutusingizia bwana. Nimekuta Tifa na Kobelo. Najua Kobelo anapenda weupe. Basi sawa ndugu yangu. Mimi nashukuru. Alafu nasikia taarifa za kwa Mluguru.
Mimi na Uluguru wapi na wapi?
Bwana wewe Mluguru bwana, hebu twende hivi kwanza bwana wewe. Nini kulazimisha bwana wewe? Wewe ujue wewe Mluguru, lakini nachoshanga unatukata Waluguru.
Ehe mama. Ndio kama nilivyokuambia. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Maana yake ni kwamba watoto watakiwa walete michango hapa. Unajua hii shule ni ya serikali. Hii sio shule ya mtu binafsi. Hii shule ni ya serikali mama. Kwa hiyo kujenga hii shule tunajenga mimi na wewe, yaani wanawake wazazi. Umenielewa? Kwa hiyo kama umekuja kufuatilia maendeleo, hayo ndio maendeleo yanayoendelea hapa shuleni. Tutazitoa barua, tutawapa mabinti zenu. Watazileta kwenu na muhakikishe kwamba michango mnatoa kwa wakati. Ili walimu tuweze kufundisha lazima tupate michango kutoka kwenu. Nyie ndio mnatusupport.
Sawa mwalimu, nimekuelewa. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Wewe si ndo mwalimu wa advance form 5?
Mimi ndo nafundisha form 5 na form 6 kule. Somo la sayansi. Sio tu mwalimu, mwalimu wa sayansi. Yaani ukinichukulia usinichukulie poa, napiga physics. Karibu mama, unasemaje?
Sasa kuna mdogo wangu anasoma hapa.
Mdogo wako anaitwa nani wewe?
Anaitwa Mima. Yaani ni mdogo wangu kabisa. Mimi kama mzazi wake, mimi kama mama, mimi kama baba. Kwa hiyo nikupo naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba umwangalie sana. Yaani sasa hivi amekuwa na vikundi vikundi. Wanafunzi wanakuja hadi nyumbani, wengine si waelewa waeleweki, wana mambo ya ajabu ajabu. Kwa mwalimu naomba umsimamie. Akikosea mchape kama mwanao. Usihofu chochote, mimi nachotaka mdogo wangu asome. Mimi napambana na hangaika kwa ajili yake yeye. Hamna mtu mwingine wa kumpambania zaidi yangu mimi.
Mimi hapa hilo limeisha. Hilo limeisha mama, nitamsimamia yule binti na nitahakikisha kwamba anafaulu. Mimi ninachotaka watoto wote hapa wafaulu. Maana elimu ya siku hizi, bila elimu huko uraiani, hautoboi. Unafikiri utaboa? Hautoboi. Ila sasa mama, naona unatakiwa unisimamie. Si umeelewa? Kwa mbili mbili unajiongeza, au sio? Yaani ninapokuwa namsimamia binti yako huyo mdogo wako, na unakuwa kidogo unanisimamia hata mimi nakuwa na uhakika kwamba nikimsimamia na mimi nasimamiwa huku nyuma, au sio?
Basi sawa, mimi nimekuelewa mwalimu, nashukuru kwa kunipa muda wako. Acha mimi niende.
Basi mama, mimi kwa hili tu limeisha. Sawa?
Basi sawa, nashukuru.
Karibu sana mama.
Haya, asante.
Karibu.
Haya.
Hey.
Hivi mfano niache shule Kobelo niende Mlogo nkalime mashelisheli. Muda ambao nitaupoteza humu hapa kusoma soma, ingekuwa Matombo nishalima shamba langu kama eka 2 au eka 3. Ila sijui kesho yangu, acha niendelee kusoma. Shida bakola jamani. Yaani shule inapiga jamani. Shule inachapa hii. Kafa baba kaburi ni hapana. Na muda mwingine nakata tamaa, bwana niende Matombo nkalime. Lakini shwari tu nitaishi nayo shule.
We dada mgeni, njoo. Njoo samani. Njoo we si Salima huyu si nani? Halo, bahati yako kutawa mkuu. Mambo. Mambo.
Poa.
Samani, najua nakupotezea muda, lakini mimi nakujua. Mimi toka siku ya kwanza nimekutana na wewe ofisini, Madam Queen alikuwa anakuelekeza darasani kwetu. Nikasema huyu mbona mpole? Hakuna mtu mpole shule kama wewe. Halo, mtoto mzuri, yani wewe una kila aina ya sifa, una hela. Siku ile nikukumbushe kitu kimoja. Siku ile pale mwalimu saa saba Isa katoka hata ukampa 5,000. Nikamwambia umesahau chenji ya kurudi huku unisikia kabisa. Halo, wenyewe umebarikiwa. Njoo unaweza kukaa hapa tuje tunani tupige story kidogo. Ah, muda usoma mapumziko unachogopa nini nawe? Njoo basi. Kwa jiteke ncheke. Halo. Kwa hiyo kwanza unaitwa nani?
Nimeitikia wito wako kwa sababu nisikuonyeshi kama ninadharau, lakini umeongea mengi sana, ni nothing. Anyways, nilichogundua una njaa.
Yaani nani mimi nilichokuambia, mimi kikubwa nachohitaji. Hii ya nini mamangu?
Breakfast.
Breakfast. Hii break ya haraka. Ah, oya. Huyu mtoto nimuite bilioni yani muite milionea. Huyu.
Samahani. Jua nimekuita hapa pembeni kwa sababu kidogo kuna utulivu. Hamna kelele wala hamna watu ambao wanaweza kutuona. Kuna kitu nitaka kuongea na wewe. Mimi naitwa Joakimu kama unifahamu jina langu. Unajua tangu umefika hapa shuleni, kiukweli nimehisi mabadiliko makubwa sana kwangu. Unajua nashangaa kila napokuona moyo wangu unaenda mbio. Nitaka nikwambie tu kitu kimoja. Naomba nafasi ya kuwa karibu na wewe, kwa sababu moyo wangu nahisi kukupenda. Afu sasa kitu kingine usichokijua, mimi hapa shuleni ndo mwanafunzi mwenye akili sana kuliko wote. Afu walimu wote wananikubali. Kwa ukinipa nafasi ya kuwa karibu yako, kuna vitu vingi sana nitakusaidia.
Joakim, usijali. Si unanipenda? Lakini hapa tuliposimama naona kama sio maeneo sahihi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba twende tukaongee nyuma ya vyoo.
Nyuma ya vyoo.
Ndio.
Peli.
Hivi hizi sura nazitambua au sizitambui? Mbona kama siwaelewi? Au kwamba nawaona kwenye tinted wanangu. Hey, ngoja nitoe miwani. Ah, hey, nyie siwajui we. Haya mashati mbona sio ya hapa? Ehe. Mnasemaje wanangu?
Tumekuja kumtembelea rafiki yetu anaitwa Sapna.
Ah, kale kabinti kageni kageni. Sasa mbona mmekuja shuleni mnakuja hivyo yani mnakuja bila taarifa? Au mnajua hiki ni kikundi cha wauni? Hii ni shule wanangu. Sasa mbona mmekuja hivyo?
Samahani kwanza. Wewe ni nani? Mbona umebeba mikono unaenda kupika uji au?
Kaangalia kamili kimo. Ni mikuni. Ha. Hizi ni bakora mwanangu. Wakisumbua wanachapwa, hata wewe ukisumbua unachapwa. Umefika sema ha. Kuni hizi.
Hivi hii ni shule ama gereza?
Ha. Hili ni gereza. Hii ni shule wanangu. Mimi si ndo mwalimu. Hey.
Nimekuambia tumekuja kumuona rafiki yetu anaitwa Sapna. You understand?
Hey, ila tunaonekana tuakishua. Hebu ngoja nijichekeche. Eh, wanangu. Sapna yupo anasoma form 5B. Sasa nyie mnafanyaje hapo ili mumuone?
What do you mean?
Eh, mimi ni mjichekeche wanangu.
Do you understanding him?
Yes. Anaonekana ni maskini. Anahitaji pesa tu.
Oh. Naweza ukampa.
Kumbe weka fupi kaelewa. Jiongeze mama. Ah, sasa sikia, usinipe mkononi mwanangu. Dondosha chini hapo alafu mtasogea pale ndawaitia Sapna.
Peli, najua kila kitu unachokifanya hapa shuleni. Kwani hujaona sehemu nyingine mpaka kutoa kafara hapa wanafunzi? Huko mbona mitaani kuna watu wengi sana, sio mpaka hapa shuleni. Nao watu wanakutumikisha tu, hamna faida yoyote ambayo utakayoipata.
Latifa, wewe unaniambia maneno haya kama nani? Na mimi hapa nimetumwa kazi na nitahakikisha naifanya kazi yangu kwa usahihi. Wewe ulitumwa kazi na ukashindwa kuifanya. Mimi hapa napenda sana kufanya kafara ya wanafunzi kwa sababu napata watu wengi kwa wakati mchache. Kwa hiyo sitaki kabisa uniingilie katika mamlaka yangu.
Peli, sitokubali hicho unachokifanya kiendelee kufanyika hapa shuleni. Nadhani umenielewa. Mima, mbona siku hizi nashindwa kukuelewa? Yaani wewe kumnyenyekea Kobelo, wakati najua kabisa wewe na Kobelo paka na chui. Iweje leo?
Tifa we acha tu. Ilikuwa hivi,
Andika nampenda, hapa andika sio wapi. Usiandike. Afu andika Mr and Mrs. Unaona? Ah, hapana bwana. Andika pa nampenda, I love you so much. Yaani achana na Kiingereza hapo hapo.
tuliandika barua. Si unajua mimi Ruta nampenda. Sasa sijui ilikuwaje kuwaje ile barua kaipata Kobelo. Ndo ananitishia ataipeleka kwa mwalimu. Sasa mimi naogopa nitafukuzwa shule.
Nyie, yaani mna siri kweli nyie. Yaani wewe Mima na kipepeo wa kunitenga mimi, yaani mambo yote yanaendelea mimi nisijue.
Hapana, tatizo na wewe Tifa umezidi. Unajitenga tenga kama nyama za mishikaki. Ningekwambia saa ngapi?
Haya. Kwa hiyo sasa ndio inakuwaje? Maana kama barua ushasema anayo. Kwa hiyo hiyo tabia ndio inaendelea hadi lini?
Sasa Tifa, una njia yoyote ya kunisaidia? Mzio naogopa.
Mimi kwenye hilo kiukweli sina hata cha kukusaidia. Maana ile barua ikifika tu kwa mwalimu, shoga unalo.
Haya, tuondoke.
Kaka Gumbwa, mbona umekaa peke yako?
Huwa napenda sana kutafakari kipindi hiki karibu na mitihani. Kwa hiyo ndio maana huwa sipendi buguza, sipendi kelele. Nimekaa hapa kwa sababu nawaza namna ya kujibu huo mtihani wa physics.
Sawa. Alafu kaka Gumbwa, mi kuna jambo nataka nikushirikishe. Kuna jambo linanitatiza sana kwenye kichwa changu.
Juzi wakati naelekea chooni nimekutana na vitu ambavyo sivielewi. Kuna viatu nimevikuta kule. Alafu pia nahisi vile viatu kama vya Hamisi vile. Na isitoshe sasa hivi Hamisi ana siku ya tatu haonekani. Kwa hiyo nashindwa kuelewa.
Selina, mimi nadhani haya mambo tuachie wenyewe walimu. Maanake wao ndio wana wajibu wote. Wakituita kama walivyodai kwamba watatuita si wanafunzi kutuambia kwamba tusiwe tunatembea mmoja mmoja, itakuwa sawa. Lakini sasa iwe siri yako. Jambo hili usimwambie mtu aina yoyote.
Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Sawa, mimi nipo hapa naendelea kutafakari.
Haya basi sawa, mimi naenda.
Watifa, nimekumind mwanangu. Kwa hiyo unapenda kunifuatilia sana. Unaniona kabisa mimi nimetega mtego wangu, ndege kashanasa, afu nakuja kumkurupua. Umezingua sana Tifa. Muda mwingine ukinikuta niko na mwanamke, kaa mbali. Naona unanifuatilia hivi, wewe mwanamke una nini? Kama umekosa mabwana we kausha, sio uanze kutuharibia. Eh? Wewe unanikuta niko na manzi pale kichochoroni. Nataka nikafanye yangu, afu wewe unakuja unamkurupua. Unajua wewe sijawahi kukufuata hata siku moja kukwambia kitu chochote. Ila umenikwaza sana, ndio maana nimefika kukucharazia mwanangu. Umezingua kishenzi. Afu hebu jiangalie kwa muonekano wako, huwezi ukawa na mwanaume. Sasa unaponikuta mimi niko na pisikari, usitaki kuniharibia. Kaa mbali. Siku nyingine ukirudia, nitakuja kuchukua vitendo hapa pote hapa shuleni hapa. Wataniona mimi mbaya, sababu nitakufanyia kitu cha kikatili sana endapo utaendelea kunifuatilia. Na ole wako yule demu anizingue. Sio ya God. Utanijua vizuri mimi nani.
Unajua mwalimu unanishangaza sana. Unajua katika wanafunzi ambao nina ukaribu nao ni yule mwanafunzi. Lakini katika kukaa kwangu kote hajawahi kuniambia matatizo yake yote. Lakini kwa kuwa labda wewe ni mwanamume mwenzie ndio maana akaja kukwambia.
Kwa hiyo ndio hivyo mwalimu. Yaani hayo ndio aliyomkuta kijana wako.
Yaani kiukweli nimejisikia vibaya sana. Nimeumia. Yaani kanifanya mpaka nikumbuke na mimi matatizo yangu.
Hey. Ha. Mimi alivyonizungumzia hayo mambo nikasema, hey, mbona hii dunia isimame nishuke? Mimi najua kama mwanafunzi wangu tu labda amekuwa umri labda amewazidi wenzake hata miaka mitatu minne, kumbe ni baba. Nilichoka madam. Nilichoka, nikasema hili siwezi nikakaa nalo. Naonaga wewe si ndio mwalimu wao wa darasa. Nije tu nikwambie ukweli. Kwa hiyo yule ukiona kama namsamehe samehe mambo fulani, ukiona amechelewa labda nimemwambia apite, simchapi mbele ya wengine, ujuage simchapi mbele ya watoto.
Na ndio maana najali sana matatizo ya watu. Kumbe mwenyewe ndo alikotoka. Anajua aliyoyapitia.
Madam, uwaga najali na matatizo yako. Mimi hajawahi kujali, ila mimi ndo namjali mpaka nimekuja kumuuliza kwamba nini kinaendelea. Maana yake nimeona kama kuna utofauti. Okay. Labda sijui wewe unazungumziaje hilo.
Na kweli na mimi nitakachokuwa nakipata basi nitakuwa namsupport pia.
Ah, hilo lilongea ni point madam. Maana mimi mwenyewe nikaona nimsupport. Nilikuwa na kama ka 20,000 hivi, nikaona nimpe ka shilingi 15,000, mimi nikabaki na 5,000. Si niliona mtoto ana matatizo. Ah, twende madam, maana kengele zishagonga, watoto wasije wakaona kama walimu tunabaki shule.
Afadhali nimekutana na wewe hapa. Unajifanya slay queen eh? Unajifanya mzuri shule nzima. Eh? Sasa nisikize nikwambie. Unaona pale shule kila mtu na bwana wake. I mean kila mtu na mtu wake. Si unanielewa eh? Sasa nikukute na mtu wangu ndio utanijua mimi ni nani. Alafu katika kundi letu tuko watu hawa wangapi? Tuko watu watatu. Yaani tunatembea na viwembe, visu, mapanga. In short tunaharibu hiyo sura yako.
Omba usikutane na sisi. Na kingine, kama unahitaji mwanaume, tufate sisi, kwa sababu sisi ndo makonta wa shule, alafu sisi ndo tumebeba shule. Hadi walimu wanatuogopa sisi. Si unanielewa?
Hebu nisikilize kwa makini, ili siku nyingine usipate muda wa kunisimamisha. Hicho mimi sijakifuata. Pale shule nimefuata elimu, nimefuata kusoma. Kwa hiyo kuhusiana na mabwana zenu, wanaume zenu wa shule, I don't care.
I don't care. Wewe mtoto, wewe.
Mapera, bibi kapika ugali na kisanga cha kuku, chiapa chiapa, kama utaki niambie nikae chini ni.
Tia hapa kama utaki niambie nikae chini. Wewe umenogea wewe, alafu umekaa kimya. Ah, tumuimbe kwa ajili ya yule pa, tumuimbe yule pa. Twende tumuimbe.
Mapera mapera, bibi kapika ugali na kisanga cha kuku, chiapa hapa, kama utaki niambie nikae chini.
Bibi kapika ugali na kisanga cha kuku. Tia hapa, tia hapa kama utaki niambie nikae chini. Sasa niwaambie sasa, Jumamosi nitakuja tena, nitahadisi hadithi nzuri. Sawa eh? Ehe, hiyo hadithi sasa sio tena sungura na fisi. Hii itakuwa ni inamuhusu mtu mmoja alikuwa anaitwa Chitemo. Chitemo kwa mvivu mvivu nyumbani, asaidie wazazi kazi. Sasa hiyo siku hiyo nikija Jumamosi, mjiandae kwa ajili ya kuhadithia hiyo simulizi, sawa eh? Alafu wote msiwe wavivu nyumbani. Mkifika nyumbani unafagia, unafanya nini, sawa? Sawa. Kwa hiyo Jumamosi ndio hadithi hizo hadithi. Leo mwende nyumbani, wote mwende nyumbani mkawahi pale, sawa? Si ndio? Mwe nyumbani. Sawa. Haya.
Mandegere shuwa mandegere ae, mandegere shuwa mandegere ae, mandegere shuwa mandegere ae, mandegere shuwa mandegere ae, mandegere suwa mandegere ae, mandegere suwa mandegere ae, mandegere suwa. Yahe karibuni yahe. Kama mwafika kwa mganga fuateni masharti. Haya, vua viatu hapo. Haya, chukueni nafasi zenu hapo mkae yahe. Kila mmoja akae kwa nafasi yake na nitamhudumia mtu kila mtu kwa wakati wake. Tayari mwakaa? Tayari mwakaa? Mandegere suwa mandegere.
Ha! Sabaisa.
Kachoka.